Sasa kuna shubha za watu wa maulidi ambazo wako nazo, wanazitoatoa, mbona kadha, mbona kadha, mbona kadha, mbona kadha. Zipo nyingi tu, lakini kuna zile ambazo tunaona hizi, hebu kidogo tuziseme, kwa sababu inawezekana zikatia mashaka katika nyoyo za watu. Kuna shubha ya kwanza kwamba mbona Qur'ani mtume hajakusanya? Qur'ani ilikuja kukusanywa mbeleni baada ya kuondoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni shubha ambayo inaletwa na watu wa karibia wote, tashabahatu qulubuhum, yani nyoyo zao zafanana. Kila ghurafi unayemsikia hoja ya kwanza ni hii, mbona Qur'ani ilikusanywa, mbona Qur'ani ilikusanywa, kwa nini mtume hajaikusanya Qur'ani? Hii nayo sio bid'a? Jibu ni kwamba sio bid'a. Ukisema ni bid'a, yani wewe vitabu vinakukataa, vitabu vinakukataa, kwa sababu vitabu havikusema kwamba kukusanya Qur'ani ni bid'a. Imekuja katika sahihi ya Imamu al-Bukhari katika kitabu al-Ahkam, katika mlango babu yustahabu lilkatib an yakuna aminan aqilan. Katika mlango huo riwaya ni ndefu, ila mimi nimeifupisha na nitaifupisha pia katika kuisoma. Nataka mahalu shahidi. Abu Bakar asema radiyallahu anhu, asema inna Umara atani, hakika Umar alinijia. Abu Bakar asema hakika Umar alinijia. Faqala, akasema innal qatla, hakika mauaji, qad istaharra yawma al-Yamama, hakika yamekithiri mno katika vita ya Yamama. Katika sira kuna vita inaitwa Waqa'atul Yamama. Waqa'atul Yamama ni vita iliyopiganwa kati ya Waislamu na kafiri mmoja ambaye anaitwa Musailimatul Kadhab, jamaa fulani aliyedai kwamba yeye ni mtume. Vita hiyo inaitwa Waqa'atu al-Yamama. Yamama ni ismu makani, ni jina la sehemu. Sasa Umar amwambia Abubakar, katika vita ya al-Yamama mauaji yamekuwa mengi sana, biqurai al-Qur'ani, kwa wale waliosoma Qur'ani, wale ambao masahaba waliokuwa wanaonekana wako na ilmu ya Qur'ani, wengi waliuliwa katika vita ile. Wa inni akhsha, Umar amwambia Abubakari, na mimi naogopa an yastahirra alqatlu biqurai alquran, yasije kuenea mauaji yakawakuta pia na wasomaji wengine wa Qur'ani fil mawatini kulliha, katika maeneo mengine. Fayadhhabu Qur'anun kathir, isije Qur'ani nyingi ikapotea, kwa sababu wengi walikuwa wamehifadhi Qur'ani na hawa mahafidhi ilikuwa wanashiriki katika vita. Sasa ilikuwa wanauliwa. Sasa Umar amwambia Abubakar, kila siku vita zaongezeka na hao waliohifadhi Qur'ani kila siku wanaenda kupigana na wakipigana wanauliwa. Mimi naogopa kwamba huenda Qur'ani itapotea. Wa inni ara, mimi kama mimi naona, an ta'mura bijam'i al-Qur'an, toa amri ikusanywe Qur'ani. An ta'mura bijam'i al-Qur'ani, amrisha Qur'ani ikusanywe. Qultu, Abu Bakar asema nikasema, kaifa af'alu shay'an, vipi nifanye jambo lam yaf'alhu Rasulullah, hakulifanya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar asema, amwambia Umar, vipi nifanye jambo ambalo mtume hakulifanya sallallahu alaihi wasallam? Faqala huwa wallahi khairu. Umar akamwambia Abubakari, wallahi hilo jambo ni zuri na ni kheri kufanya hivyo. Falam yazal Umaru yuraji'uni fi dhalika, Abubakar asema Umar hakuacha kunibembeleza, akawa yani ananishawishi hata sharaha Allahu sadri, mpaka Allah akakifungua kifua changu nikakubali rai ya Umar, akatoa amri misahafu ikakusanywa, yani zile nyaraka, kwa sababu Qur'ani ilikuwa imeandikwa katika vigogo, ilikuwa imeandikwa katika vikaratasi, vingozi, maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo Umar akamshawishi Abubakar kuwa ikusanywe Qur'an. Abubakar akatoa amri ikusanywe nini? Qur'an. Kwa hiyo zile nyaraka zote, vigogo vile, vingozi ambavyo vilikuwa na Qur'ani vikakusanywa, kisha ile Qur'ani ikakopiwa ikaandikwa katika msahafu mmoja. Mahalu shahid katika kisa hiki ni pale Abubakar aliposema kaifa af'alu shay'an, vipi nifanye jambo lam yaf'alhu man Rasulullah, jambo hilo hakulifanya nani? Mtume. Mtume amekufa, Qur'ani haijakusanywa katika msahafu mmoja. Sasa Abubakar amuuliza Umar, naanzaje mimi kukusanya msahafu hali ya kuwa Rasulullah mpaka anakufa hajakusanya msahafu? Lakini Umar akamwambia hilo jambo ni zuri, wewe fanya hivyo, toa amri. Sasa mahalu shahid ni hapa, lam yaf'alhu Rasulullah. Hivi jamani, ndio unakutana nayo hii shubha kule msikitini kwako, kule msikitini kwako kule Mtwara kule au Kigoma, na muda huo simu zimezima, zimeisha chaji. Kile unataka kumpigia simu unaona mtandao haushiki. Ukitaka kumpigia mhubiri unaambiwa hapatikani kwa sasa. Haya, mwishoni nitatoa kaida fupi tu ambayo haitatusumbua hata katika maeneo yetu. Pamoja. Lakini jawabu la kwanza katika shubha hii tunasema kama ifuatavyo kwamba kukusanya msahafu sio bid'a bali ni sunna. Kukusanya msahafu sio nini? Abubakar amesema vipi nifanye jambo ambalo mtume hakulifanya, si ndivyo? Lakini majawabu tuwasema kwamba ni sunna, sio bid'a. Kwa nini? Kwanza kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai arrashidin, lazimikianeni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu. Khalifa wa kwanza ni nani? Ni Abubakar. Kwa hiyo maana yake Mtume kashatuambia lake tulifuate, lakini pia la khalifa wake pia tulifuate. Tangu lini jambo ambalo amelifanya khalifa likaitwa bidaa, wakati Mtume ameshatoa tiketi kwamba tufuate sunna zake na tufuate sunna za makhalifa wake? Hilo ni jawabu la kwanza. Jawabu la pili ni ijma'u sahaba ala jam'i alquran, balil muslimina, masahaba wote walikubaliana juu ya kukusanya nini? Msahafu. Si masahaba tu, bali Waislamu wote wamekubaliana juu ya kukusanya nini? Msahafu. Mata swara ijma'u bid'a, wakati gani ijmaa ikawa ni bid'a? Katika usulul fiqhi, katika somo la usulul fiqhi, misingi ya fiqhi. Juzi hapa nilizungumza katika majlisi ya kwanza nikasema misingi ya kutolea dalili ni mingapi? Minne. Kwanza ni nini? Qur'an. Pili sunna, tatu ijma', nne alqiyas, ambayo nimesema darasa la kwanza au darasa la pili, ili somo la somo mudiri asomesha kule, si ndivyo? Haya, Nini maana ya ijma? Ijma'i maana yake ni wale wanawachuoni, acha kwanza Waislamu wa kawaida hawa, ni wanawachuoni wote wakakubaliana juu ya kufanya jambo fulani, juu ya kufanya jambo fulani. Ukisikia wamekubaliana wanawachuoni juu ya jambo hili, juu ya jambo hilo, basi ujue wanawachuoni hapo wamepatia, hawajakosea. Maswahaba wote, kwa sababu Mtume alisema hivi katika hadithi, Mtume alisema la tajtamiu ummati ala dhalala, umma wangu hauwezi kukusanyika katika upotevu. Masufi walipokuwa na uelewa mbovu wanasema eti hadithi hii ni yale maulidi, kwamba inawezekana vipi bwana Tanzania watu kuna maulidi, Kenya kuna maulidi, Tanzania kuna maulidi. Yaani hawa watu wote hawa wapotoke hawa kweli hawajui kama ni haramu? Dalili haifanyi hivyo. Mtume anasema haukusanyiki umma wangu katika upotevu. Wanawachuoni wote wanasema maana yake ni ijmaa. Ijma'i ni wanawachuoni wanakubaliana katika jambo la dini. Wanawachuoni wakikubaliana hili jambo halifai, ujue halifai kweli. Wanawachuoni wakisema hili jambo linafaa, ujue linafaa kweli. Tuko pamoja? Nikasema mtu anayehalifu ijmaa huyo anapata nini? Dhambi. Tena ijmaa ziko nyingi, kuna sio ijmaa swari, kuna ijmaa sukuti, sio kuna ijmaa nini, lakini ijmaa hii ya masahaba ni ijmaa sarih. Suala la kukusanywa msahafu watu wote walikubaliana. Abubakar alikataa, lakini baadaye asemaje? Mpaka Allah akakifungua nini kifua changu, nikaona ile jambo ni zuri. Omar ambaye alileta ule ushauri, yeye mwenyewe aliliona kwamba jambo zuri, na maswahaba wote wakaliona jambo zuri, wakakubaliana. Wanawachuoni katika kila zama kuanzia maswahaba wanapokubaliana katika jambo hilo, jambo haliitwi bidaa, haliitwi nini? Bidaa. Tuko pamoja? Hiyo nukta ya pili. Nukta ya tatu, jawabu letu la tatu, Abubakar baada ya kuletewa ule ushauri na nani? Na Omar, akaambiwaje? Kusanya nini? Akasema kaifa af'alu shay'an, vipi nifanye jambo ambalo mtume hakulifanya? Hivi unagundua nini hapa? Namna maswahaba walivyokuwa wanachunga kufanya jambo ambalo mtume hakulifanya. Tumeona kwamba mtume ametoa nini? Tazkia, ametoa tiketi kwa nani? Kwa maswahaba, kwamba tufuate sunna za nani? Za makhalifa wake. Khalifa wa kwanza nani? Pamoja na hivyo mtume amesema tufuate sunna za makhalifa wake. Pamoja na hivyo Abubakari pia aogopa kukusanya nini? Msahafu. Wewe huoni kwamba bid'a ni mbaya mpaka hapo? Abubakari amepewa tiketi, fanya. Aambiwa na mtume, fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafa, fuateni sunna zangu na sunna za nani? Za makhalifa. Abubakar manake atakalolifanya sisi tunaruhusiwa kumfuata. Lakini pamoja na hivyo Abubakar kaogopa, asema naona kama vile hapana, nafsi haitaki, mpaka mwishoni akataka, licha ya kuwa Rasulullah ikampa idhini. Wewe sio sahaba, sio tabi'i, huna lolote, unasema maulidi yanafaa katika dini, hujui chochote katika dini, unasema maulidi yanafaa katika dini. Tena mwingine hata kutawadha hajui. Wewe huwezi kutuambia chochote kuhusu maulidi. Unajua kutawadha? Hajui. Abubakar anajua kutawadha, ameishi na Mtume, amemnusuru Mtume. Mtume amesema tufuate sunna zake, sunna za Abubakar. Lakini pamoja na hivyo Abubakar akawa ana hofu pia, akawa ana hofu pia. Kwa hiyo hapa hakuna yani shubha, yani hakuna shubha ambayo wanaweza kuitegemea hawa ahlul bidah.
Dhaufa talibu wal matlub. Lakini pia wanaochuoni wameeleza miongoni mwa sababu kuwa zama za Mtume ilikuwa haiwezekani msaafu ukusanywe. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani ilikuwa yateremka kidogo kidogo. Hivi kweli ndio tuchukue madaftari tuanze kuandika ile Qur'ani, tujalie ndio zama za Mtume, na bado Qur'ani yateremka kidogo kidogo. Hivi unafikiri kweli ingeandikwa vipi ile Qur'ani? Maana kama ni Suratul Baqara, labda aya hii iliteremka mwaka wa 6, aya hii iliteremka mwaka wa 7 au mwaka wa kwanza. Tungeiandikaje Bakara sisi? Tungewezaje? Kwa hiyo haya masala kwamba Mtume kwamba hajakusanya Qur'ani wakaja kukusanya maswahaba, hiyo haifi bid'a, kwa sababu bid'a ni jambo ambalo Mtume hakulifanya wala maswahaba hawakulifanya wala halina dalili. Lakini lile ambalo Mtume amelifanya au maswahaba na likawa na dalili, basi haliitwi kwamba ni bid'a jambo hilo. Hiyo ni shubha ya kwanza. Naomba kalamu mara moja.